Samia Suluhu Hassan kwa udhubutu wake wa kukubali miswada hii iweze kuletwa bungeni. Mheshimiwa Spika, nasema kwa udhubutu kwa sababu ni rais wa kwanza ambaye amethubutu kukubali miswada hii iletwe bungeni na hatimaye tutunge sheria ambazo zitasimama kwa ajili ya demokrasia hapa nchini. Mheshimiwa Spika, nimesema nampongeza kwa sababu kwanza ni mwanamke, na wanaume msinikoti vibaya, wengi wamepita huko ni marais tena wale majiant ambao leo tunaongea kwamba waondoe mfumo dume. Hatujawahi kuona miswada ya aina hii inaletwa bungeni kwa ajili ya kutungiwa sheria. Sasa Mheshimiwa Spika, wakati mjumbe mwenzangu Mheshimiwa Gula anaanza kuchangia, alianza kwa introduction, na kati ya mambo ambayo aliyasema alitolea mfano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jinsi ambavyo waliandamana, na akaenda mbali akasema hawakufanya jambo ambalo lilikuwa ni sahihi. Mheshimiwa Spika, tunatambua wote kwamba kuandamana ni takwa la kisheria. Kuandamana sio makosa. Nilitegemea Mheshimiwa Gulamali kwanza hampongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndiye ambaye ameruhusu maandamano haya yafanyike ambayo ni ya kikatiba. Sasa hapo hatuangalii kwamba walikosea kuandamana au hawakukosea, lakini tunaangalia ile nia njema ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu demokrasia ambayo hatujawahi kuexperience kwa kipindi cha nyuma. Mheshimiwa Spika, kabla sijaenda kwenye vifungu, mimi niliwahi kuandamana wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita, na niliwahi kuandamana mara mbili. Mheshimiwa Spika, kilichonitokea anajua Mungu. Kwanza yale manini yale maji ya washawasha ile iliniwasha mpaka nikashindwa kuelewa na kuelekea ni wapi. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati naandamana, maki hapa najitolea mwenyewe mfano mwenyewe. Wakati naandamana Mheshimiwa Spika, badala ya jeshi la polisi kutulinda, yani wale walikuwa wanatukunguta vinu, yani nting nting, unapigwa mpaka unakiona cha moto. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020 mimi nilikuwa ni mratibu mkuu wa timu ya mgombea wa urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nilizunguka nchi nzima, niliyoyaona kule ndugu zangu, haisee, Mheshimiwa Rais Samia apewe maua yake. Mheshimiwa Spika, naomba sasa niendelee kuchangia. Nitaanza na mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa 2023. Mheshimiwa Spika, ibara ya 6 ya mswada inatambua wakurugenzi kuwa kama wasimamizi wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya utawala, katiba na sheria. Kama wajumbe tulikaa kwa muda wa kutosha kabisa kudadavua ibara hii ya 6. Mheshimiwa Spika, kabla tujaenda kuwasikiliza wale wadau, sisi wenyewe tulijifungia kwanza kutafakari hawa wakurugenzi kweli wana sifa ya kusimamia uchaguzi ambao Mheshimiwa Rais kwa jinsi unavyomuona mwelekeo wake anahitaji demokrasia, anahitaji haki kutendeka, lakini pia hahitaji kuona wasimamizi wa uchaguzi wanakuwa na upendeleo. Mheshimiwa Spika, sisi kama wajumbe kwa nia moja tulikubaliana tukasema hawa wakurugenzi wanapaswa kutokusimamia uchaguzi. Kwa maana ya nafasi zao za ukurugenzi hawapaswi kusimamia uchaguzi kwa sababu Mheshimiwa Spika, uchaguzi uliopita wa 2020 tulishuhudia kwa macho jinsi ambavyo wakurugenzi hawa Mheshimiwa Spika waliharibu uchaguzi kabisa kabisa, kiasi kwamba hata wale wagombea ambao walishinda kiuhalali leo hii huku nje unasikika unaambiwa kwamba haukushinda, haukushinda, haukushinda. Mheshimiwa Spika, wewe mwenyewe ni shahidi, pamoja na kwamba ulipambana na kupambana na kupambana kuhakikisha unashinda jimbo la Mbeya mjini, unaweza kujikuta upo kwenye ile pool ya kwamba haukushinda.
Wakati ulishinda. Na hii inatokana na nini? Inatokana na wakurugenzi the way walivyoendesha uchaguzi. Sasa Mheshimiwa njema, Mheshimiwa Spika,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Agnesta Lambert, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, uchaguzi wa mwaka 2020 ni uchaguzi kama zilivyokuwa chaguzi zingine zilizotawaliwa na sheria na katiba ya nchi. Wote waliotangazwa kuwa wameshinda walishinda kwa mujibu wa sheria na kura zilihesabiwa. Mtu ambaye hakuridhika, sheria ile ya uchaguzi ilikuwa inatoa mwanya wa mtu yeyote kukata rufaa kwenda mahakamani. Na uzoefu unaonyesha kwamba vyama vyote, chama tawala na vyama vingine, viliwahi kupeleka kesi mahakamani na waliokuwa wameshinda kwa njia zisizokuwa sahihi, chaguzi zilitenguliwa. Sasa tukiendelea kusikia lugha ya kwamba kuna watu walishinda walishindwa lakini wakatangazwa wameshinda, lugha hizi ni propaganda ambazo hazina ushahidi wowote wa kisheria. Na mimi ningetaka kumwambia ni vizuri mambo haya tukazungumza mambo yetu tuna uhakika nayo, badala ya kuzungumza lugha ya kudhani, vinginevyo ingependeza haya mambo yakawa zaidi. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa.
Waheshimiwa wabunge, utulivu muhimu. Utulivu muhimu. Mheshimiwa Agnesta Lambert, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, hiyo taarifa naikataa, na ni kwa sababu pia namheshimu kwa umri wake. Ningeweza kukuambia kwamba inawezekana unajitetea sana, huenda wewe ndo mtu wa kwanza ambao haukushinda. Mheshimiwa Spika, naomba
Ngoja, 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 ngoja. Lazima mambo haya yakae sawa sawa. Mheshimiwa Agnesta Lambert, alichokisema Mheshimiwa Ole Sendeka yuko sahihi, kwa sababu ukisema jambo kama hilo maana yake utatakiwa ulete uthibitisho, na sidhani kama unao wa kuthibitisha kwamba wabunge hawa waliokaa humu ndani hawakushinda. Kwa sababu hiyo, kuliko tuanze huko kwenda kwenye wewe kuleta uthibitisho ambao utakuwa huna maana. Kuna kesi moja si inajulikana jamani, kuna kesi moja mbunge wa Busokelo alishtakiwa na mahakama ikatoa uamuzi, lakini maeneo mengine sijui kama kulikuwa na kesi. Huko nako ule ushahidi uliopelekwa ulionekana hautoshelezi, kwa ndio maana mbunge bado yuko humu ndani. Sasa kwingine kote, maana yake anachosema Mheshimiwa Ole Sendeka ndo yuko sahihi. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa uchaguzi ndani ya nchi upo na mahakama huwa unaenda kule. Maadamu hakuna walioenda, ushahidi ukaonekana na uchaguzi ukatenguliwa, basi ule ndio utaratibu. Kwa sababu ukisisitiza, maana yake sasa kwa kanuni zetu mimi nitataka ulete ushahidi tu. Kukataa taarifa ni swala moja. Ameendeleza baada ya kuikataa taarifa. Amesema huenda Mheshimiwa Ole Sendeka ndio ni kati ya hao ambao hawakushinda. Muwe mnasikiliza vizuri. Muwe mnasikiliza vizuri. Akisimama hapa akisema anataka ushahidi, ndio msome kanuni. Neno huenda, hata mimi hapa ukinitolea mfano ukaniambia huenda, maana yake nini? Kwa hiyo tufuate utaratibu tuliojiwekea wenyewe. Mheshimiwa Agnesta Lambert, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee na mchango wangu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kumbe nimesema uendelee na mchango kabla sijafuta hayo maneno. Lazima yaondoke kwenye taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Agnesta Lambert.
Umenielekeza nifute maneno, si ndio? Asante sana kwa kunisaidia Mheshimiwa Spika, asante kwa upendo wako. Nimeikataa. Mheshimiwa Spika,
Waheshimiwa wabunge, mnamchanganya mchangiaji. Mnamchanganya mchangiaji, na humu ndani kuna viti vingi viko wazi. Mkiendelea hivyo itabidi nimhamishe akasimame mahali pengine ili achangie kwa uhuru. Maana sasa anabaki anawasikiliza ninyi, nimepokea, nimefanya nini, nimepokea.
Sio utaratibu mzuri. Mpeni nafasi achangie ili hoja yake ikae vizuri. Mheshimiwa Agnesta Lambert.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, nilikuwa bado nipo kwenye hiyo ibara ya 6 ya mswada, na Mheshimiwa Spika, nilijaribu kuelezea historia ya wakurugenzi ili tufahamu na tuelewe ni kwa nini tunasema wakurugenzi hawa kwa sasa wananchi hawawezi kuwa na imani nao kulingana na historia yao ya huko nyuma. Mheshimiwa Spika, na ndio maana katika taarifa yetu ya utawala, katiba na sheria tumeshauri mambo kadha wa kadha. Tumesema, Mheshimiwa Spika, kwamba tume iweze kuteua watumishi wa umma, na wakati inateua hao watumishi wa umma, Mheshimiwa Spika, ifanye vetting ya hali ya juu ya kuhakikisha hao wasimamizi ambao ni watumishi wa umma ni wale ambao kwanza hawana ukada kabisa wa vyama vya siasa. Na Mheshimiwa Spika, nayasema haya kwa sababu tunafahamu na tunatambua majority ya wakurugenzi waliopo sasa ni wale ambao walishiriki kwenye kura za maoni.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Agnesta Lambert, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Bulaya.